Mnafanya mambo makubwa sana. Kusuluhisha migogoro sio kitu rahisi sana, na wanataka kwa mfano issue ya ardhi inatakiwa mtu ambaye ameiva sana kisheria, sawa. Wakaona wakidili na mambo ya ndoa ndio magumu, watakuwa wametusaidia, hebu tuwapunguzie huu mzigo. Lakini kwenye kuwapunguzia mzigo, mpaka mahakama pia ya mahakama ya wilaya iridhishe, ione kweli huyu mtu alipata step, alienda akasikilizwa kwa amicable way, kwa njia ya usuluhishi, yani njia ya usuluhishi, njia ya amani, ikabainika kwamba hichi kipande wanachodaiana wameshindwa kumalizana kwa kulipana.
Katika kusuluhisha jambo au mgogoro wowote, msipungue wajumbe watatu ambao miongoni mwao asikosekane mwanamke mmoja. Katika na jinsi nilivyosikia kuhusiana na baraza zima, naona kabisa kuna wanawake wanne, wanaume wanne, kwa nahisi kabisa kila baraza linapoketiwa lazima kutakuwa kuna mwanamke mmoja ambaye hatakosekana.
Leo baada ya kupata semina hii, siwezi kusema ni fupi au ni ndogo. Ilikuwa ni semina kubwa sana kwetu. Tumejifunza mambo mengi, tumejifunza mambo makubwa, tumepata ujasiri. Yaani nahisi leo kupata nguvu mpya ya kufanya hii kazi. Pamoja na kwamba tunafanya kazi kwenye mazingira ambayo bado kidogo sio rafiki sana kwa sababu ya kuwa na ugumu wa vitendea kazi na nini, lakini tumejiamini, imetujengea kujiamini, imetujengea ujasiri, imetujengea pia kujithamini na kuithamini hii kazi ambayo tunaifanya. Tumejua kwamba tunafanya kazi kubwa na tumejua ni kazi yenye mchango mkubwa kwa serikali, na tumeshukuru kwa sababu tumejua kwamba serikali inatuthamini na inatutambua, na sisi tutatembea kifua mbele tukijua kwamba kazi tunayoifanya ni kazi yenye manufaa kwa jamii ambayo inatuzunguka, na tumejifunza mambo mapya ambayo yametujengea kujiamini na kuweza kuwafundisha wengine, kuambia jamii inayotuzunguka kwamba tunafanya hii kazi kwa sababu hii, na kwamba tumejifunza baadhi ya sheria ndogo ndogo hizi ambazo zinatujengea sasa wigo mpana na ujasiri mkubwa wa kuifanya kazi kwa uaminifu na kwa weledi. Sisi tutaenda kuifanya kazi kwa weledi na kwa kujiamini. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wa mwanasheria Martha pamoja na Joyce, Mary pamoja na Joyce. Tunashukuru sana kwa semina waliotupa, wametufungua mawazo, wametuongezea weledi pia na ujasiri na kujiamini.
Nimepata semina hii ambayo tulikuwa tunaitafuta muda mwingi, tulikuwa na hamu nayo. Ninaamini kabisa kwamba vijana wangu sasa, wenzangu hawa watakuwa mahiri, wataongezeka ujuzi na wataongezeka ari kuliko pale mwanzo. Kwa kweli ni watu wa haki karibu wote, na wote ni wacha Mungu kabisa. Kwa hiyo sina shaka kabisa kwamba wamepata kitu, ni sitakuwa hivyo kama ilivyokuwa siku zitakazokuja.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Arusha Dr. John Pima na mwanasheria wa jiji la Arusha Idi Ndabona, tumepewa jukumu la kuanza kutoa elimu na ufafanuzi wa sheria ya uendeshaji wa mabaraza ya usuluhishi ya kata, ambako kwa sasa watakuwa na jukumu tu la kutoa usuluhishi la kuhusiana na masuala ya ardhi na hatimaye sasa kutoa cheti ama kutoa cheti ya namna kesi ilivyoendeshwa, na kupitia hicho cheti pia muhusika ama wahusika wa pande zote mbili wanaweza kuchukua kwa ajili ya kuendelea kufungua kesi mahakama ya ardhi na nyumba ya wilaya. Na kutokana na kwa nini sasa imetokea hivyo, ni ili kuwawezesha wao kuweza kufanya kazi wakiwa na mipaka, wakiwa wanajua kwamba sheria inasemaje. Na kama unavyoona leo wenyewe wameshukuru kwamba wamepata elimu na wanaenda kufanya kazi huku wakijiamini.
Kuwa wa kwanza kusubscribe chaneli yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.